Leo nataka kuongea juu ya roho ambaye anaitwa kitovu. Bwana asifiwe. Leo nataka tuseme na wewe neno ambalo ambaye ni roho ambaye anaitwa kitovu. Na nieleze kitovu ni nini? Kitovu, na nikisema nataka kuongea juu ya kufundisha juu ya kitovu, na kitovu kila mmoja anakuaga naye. Hakuna mtu alizaliwa bila kitovu. Bwana asifiwe. Mtoto alikulia chakula kwa kile kitovu. Mtoto alisurvive kwa sababu ya ile kitovu. Wewe ulionekana maana ulipoingia katika tumbo ya mama yako, ile kitovu yake ilifanya kazi vizuri yule mama. Na ndio haukutoka kabla wakati wake. Ulizaliwa na ukawa unazaliwa wakati unayefaa. Kwa hivyo leo nikiongea juu ya kitovu, nataka kuongea juu ya umuhimu ya kuelewa ya kwamba kuna jambo linaweza kukufuata hata kama haujui. Somebody say amen. Haujui. Unanielewa? Kwa hivyo leo kwa sababu ya time zetu, nataka tuende katika kitabu ya Psalms. Zaburi ni 51 na mstari wake ni wa 5. Zaburi ni 51 mstari wake ni wa 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alisukua mimba hatiani. Bwana asifiwe. Huyu ni Daudi ambaye anaeleza akisema ya kwamba tazama. Kwa hivyo kuna kitu tunaambiwa tuangalie. Tazama, mama yangu alisukua mimba katika hatia. Mama yangu alipata mimba katika uovu. Yaani mimba ya mama yangu wakati alipokuwa akinizaa, yeye alinipata katika njia ya uovu. Kwa hivyo hapa Daudi anatuoneza katika kuzaliwa kwake kulikuwa na shida. Somebody say amen. Katika kuingia kwake katika tumbo ya mama yake kulikuwa na shida. Ati kwa sababu mama yangu alipata mimba yangu katika uovu na katika hatia alinizaa. That means hapa Daudi anataka kutufundisha juu ya kitovu. Kwa hivyo katika hali ya kuzaliwa kwangu na katika hali ya kuingia katika dunia, niliingia nikiwa already tangu kwanza siku yangu ya mama yangu kupata mimba, nilipatikana katika njia ya uovu through tangu kuzaliwa kwangu. Kwa hivyo mtu ambaye anaitwa Daudi anataka kutufundisha kuna mambo unaweza kuzaliwa naye kutoka kwa mama, kutoka kwa baba, na ujikute siku ya leo yale uliyozaliwa naye basi ndiyo inayefanya kazi siku ya leo. Na nikiongea juu ya hii na kuombaga mpendwa, usijitoe ndani, maana hata mimi niko hapa siwezi nikajitoa ndani. Mtu ambaye unasikia ikihusika kitovu. Kitovu meaning yake ni generation. Unetokana na ukoo gani? Origin yangu iliyetoka inaongeagaje? Kama saa hii huwezi ukawa mzungu wewe, maana kitovu yako si ya mzungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio meaning. Kwa hivyo kuna mwingine alitokana na ukoo ambaye kazi yao ilikuwa kukunywa pombe sana. Siku ya leo unajikuta kwamba uko na aina ya spirit fulani kinafuataga wewe kwa sababu generation ilitoa sadaka nyingi sana kwa kutoa kwa kileo, na wengi wanateseka kwa hiyo. Na leo nikakwambia wakati fulani ya kwamba kuna mambo mengine kama hutandili naye wakati uliye na ufahamu yanaweza kukutesa siku nyingi. Somebody say amen. Nikaeleza ya kwamba kitovu ndiye inafanyaga watu wasaliwe wakiwa wanafanana. Kitovu ndiye inayefanya watu wasaliwe kama wanafanya nini? Wanafanana. Nataka tuangalie katika kitabu kile kia Ezekiel sura yake ni ya 16. Uone kitovu ndiye inafanyaga watu wasaliwe wakiwa wanafanana. Hebu angalia hapa, tukienda katika Ezekieli tunataka kuona ya kwamba vile Mungu alivyoongea habari ya binti Sayuni, ambaye hii taifa iliyoitwa Sayuni ilitokana na akina nani? Ile familia Iliye saa Sayuni. Katika mstari wake ni wa kwanza, 16 Ezekiel, na mstari wake ni wa, tuanzie mstari wa kwanza tuende mpaka 4. Dada soma kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. 16.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Aje. Ehe.
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Aje. Ehe.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Ehe. Ehe.
4 Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Ehe. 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 Bwana asifiwe. Hiyo ndio nataka kukuonesha hali ya kitovu, vile kitovu anayeshughulikiaga maisha ya mtu. Sasa huyu wakati tunafika hapa katika kitabu kia Ezekiel, Mungu anaongea juu ya Jerusalem ambaye ni mji mkuu. Lakini je, Jerusalemu alitokana wapi? Sasa akaanza kuwaambia. Huyu ni nabii ambaye anayesema kwa Yerusalemu akiwa anaenda kutabiri. Bwana asifiwe. Ati Jehova Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, nitawajulisha maovu yao Jerusalemu. Katika habari ya kuzaliwa kwako, Mwamori ndiye aliyekuwa baba yako. Ni baba ama alikuwa Mhiti? Bwana asifiwe. Naye Mhiti alikuwa ni mama. Na kwa habari zenyu wenyewe mlitokana, kuna wengine ambao walitokana Kanaani, mwingine alitoka wapi?
Mwamori alikuwa baba yako
Ehe.
na mama yako alikuwa Mhiti.
Unasikia? Mama yako alikuwa Mhiti. Wale watu ambao walitokana na ukoo wa generation kutoka siku ya mtu ambaye anaitwa Rutu. Hawa ndio ambaye walikuwa baba na mama yako, ambaye kulikuwa na laana ilikuwa juu yao, ya kwamba na wewe uzao ukoo wako hautaweka family. Kwa hivyo ukikuta vile Yerusalemu anaambiwa, unakuta mwingine baba alipoona mama anapata mtoto, alitoka kaenda zake. Naye mama vile vile alipozaa mtoto, Biblia inasema kwamba kitovu yake haikukatwa. Kwa hivyo huyo mtoto mama alijitoaniza akamwacha pamoja na ile inaitwa ile mama anakatagwa na daktari pale, kisha baadaye mama anafungwa kule ndani na mtoto anafungwa. Hiyo kitovu hakikukatwa. Upande wa huyu binti Sayuni ilikatwa ikaachwa. That means alijikuta akiwa chini ya kifungo kia laana, kifungo kia problem katika maisha yake. Lakini Mungu akasema, lakini nilipofika mimi nilikushughulikia. Sasa ile mambo ambaye Mungu alishughulikia hapa ndio naweza kushangaa. Ndio nikakwambia kitovu, kama kitovu yako kiko na problem, ingia zaidi kwa Mungu ili ashughulikie kitovu yako. Kama mimi niko hapa, kitovu yetu inatokana na roho ya umaskini. Hakuna aliyejenga nyumba mzuri. Haleluya. Hakuna hata malezi ya watoto hakukuonekana. Sisi baba mama walituweka kama watu ambaye si kama waliosaliwa. By the way, naweza kujifananiza na vile sokura wanakuaga. Ni vile niliona, ni vile baba yangu na mama hawakuondoka katikati yetu, lakini maisha yetu ni kama tulisi kama sokura. That means hatukuona mtu wa kutufundisha hii ndiye nzuri, hii ndiyo mbaya. Na ndio wakati nilipookoka miaka ya 27 years iliyopita, kipindi cha miaka 7 Mungu kwanza alinifanyia kazi. Ndio ukaona ya kwamba mhubiri mmoja akaniambia kile kinayenisangasha mchungaji ni vile naona wahubiri kwa TV sikatai. Tena hiyo TV uko na uwezo wa kufanya vitu vyote za kutaka, kuitiza pesa aina yote, tuseme hivyo, kufanya yote, lakini naona ni kama wewe hauko hivyo. Kwa sababu ya nini? Niliwekwa kwa ile inaitwa ambaye ni mtihani wa kuvudisika. Somebody say amen. Mama yako baba yako walikuwa. Na ukiangalia hapa katika ukiteremuka chini, unakuta Mungu alisema mna gani pandae?
Alisema ya kwamba na mimi nilipofika kwako nilikushughulikia. Ndio nikasema lazima uwe na mchungaji ambaye atasimama na wewe kila wakati, na ili akuondolee kila kifungo kinaweza kuwa kiko against katika maisha yako. Somebody say amen. Nataka tuteremuke pale katika tu hiyo hiyo tu mstari wa 44, Ezekiel 16:44. Hebu angalia hapa. Sasa unasikia Mungu anasema kama vile mama ya mtu ama baba ya mtu alivyo, hivyo ndivyo watu wake wale atakayezaa watakavyokuwa. Hiyo ni spirit gani? Ni kitovu spirit, kitovu power. Somebody say amen. Hallelujah. Hebu angalia mstari wa 10 wa 44.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama na mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Akisemaje? Ehe. Somebody say amen. Tazama kama mtu atakayetumia mithali hii atatumia mithali hii akisema aje, kama mama ya mtu alivyo ama hata baba ya mtu alivyo, hivyo ndivyo wanaye watakavyokuwa. Hiyo ni roho ya kitovu, spirit ya kufuata. Yaani wewe hauna nguvu ya kuepa maisha ya baba, maisha ya mama, maisha ya uliyetoka, isipokuwa ukaribie Mungu zaidi. Na naambiaga watu kuna vitu zingine si hata ukaribia Mungu peke yake, itabidi ukaribie Mungu na sacrifice. Uga amen. Maana wakati wote Mungu alitaka kukomboa mwanadamu, alimuitisha kwanza. Mungu akitaka kukufanya kuwa mkubwa zaidi, ili sasa wewe ndiye kansela wa area hii, na wewe na wa Kikristo unatoa kwanza. Na kansela na yeye pia wa area hii, ili hawe kansela wa area hii, itabidi atupee pesa nyingi sana ili aombe kibali tumpatie kura yetu. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Kwa Mungu, kama unataka kuwa kama Mungu ama kuwa kile Mungu anataka uwe ndani yake, lazima ujivudize kujikoboa na kitu. Tazama kama vile mama ya mtu alivyo, hivyo ndivyo na binti yake alivyo. Hapo ndipo nakwambiaga angalia sana. Hata kuna stori zingine unavaa uulize mama. Atiriri mama, soso aliolewa? Kwa maana mimi naona kama niko na shida na hii familia yangu. Atiriri mama, kwa maana ninakosa mtoto. Masoso yangu kule nyuma kuna mmoja alikosa watoto, kwa maana mimi nakosa mtoto. Hiyo ni vitu tunavaa tuulize. Somebody say amen. Na ili upate kujua utadili na roho gani, utadili na spirit gani, utadili na nguvu gani katika maisha yako. Kwa maana kama mama ya mtu alivyo na baba alivyo, hivyo ndivyo naye wanawe watakayekuwa. Ndugu, ulikuwa na nini? Na duka. Uliniambia baba alikuwa na nini? Na duka. Na yeye pia akafunga akakaa nyumbani. Na wewe pia ulifunga uko nyumbani. What do you understand you're talking about? Nilikuwa naongea na mama mwingine, akaniambia baba yake mwenyewe aliyemzaa, wakati alipoenda retire alinyang'anywa 5 million kiujanja ujanja na watu ambao walikuwa wanamwekea ile pesa ya retirement. Lakini na yeye sasa ule mama akaolewa na bibi bwana. Yule bwana akakaa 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 na yeye, miaka ikaenda kama miaka 20 wakiwa pamoja. Kisha baadaye na yeye akikuja kukufa akaoa mke mwingine. Ule mke akabeba broti 8, akarudi akabeba, hebu imagine, kasi ambaye ilikuwa ya zaidi ya milioni 20. Pia naye yule mama ikafanyika jambo ambaye ilifanya ya kwamba afilisiswe na yule mke mwenza na mume wake akakufa. Spirit kama spirit ya wakati ya baba yake. Yaani nataka kukuonyesha ya kwamba roho wa kitovu usipozunguka, usipomwangalia vizuri, atakutesa hata wewe, hata mimi atanitesa. Somebody say amen. Au kukuta guka wenyu, wewe ndio unazaliwa guka, si ndio? Wewe ndio ulizaliwa guka. Guka alikuwa na wake 5. Guka. Nasema juu ya 19 maybe 35, 36, 19, 25, 20. Guka alikuwa na wake watano na miaka ile ilikuwa na shida. Na wewe pia baba yako ni wa 19 40, 42.
Na yeye pia akakuja akaoa 19 ngapi? Akarudi akaoa 19 1960, 19 maybe 64, 65. Wewe ni mtoto wa yule baba yako sasa ambaye alizaliwa na baba ambaye yeye alikuwa na wake watano. Baba yako maybe yeye hakuwa wake wengi, lakini wewe ambaye ni mtoto yake, kama hautaangalia vizuri, utakaa hata kama uniokoka, hata kama mimi ni mchungaji, nisikie hai nikiregwa kugia kamundu kangi, tafadhali nifukuze mke wangu na ili nipate kamutu kengine hapa. Na unanikuta nikiwa hapa nagonga injili sana, hata siongei, hata kama alienda, Bwana asifiwe. Mimi najua, na hakuna kitu kinasuiria hiyo nguvu iendelee. Ni spirit inamsubua. Na kuambia hivi kanisa, kitovu ikiwa ni mambo ya kitovu, hata Ibrahimu alifuatwa na mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Sikiza, uzao wa Ibrahimu ulifuatwa na mambo kama hayo. Hebu angalia, mtu ambaye anaitwa Ibrahimu akateremuka kule kunaitwa Misri. Hiyo ni Genesis 20. Akaenda kandanganya mfalme wa Misri, Sara si mke wangu, Sara ni sister yangu. Mfalme akawapatia mahali pa kukula na kukunywa. Nadhani hiyo story tunayajua, maana tunaiangaliaga. Alafu wakati huo kale kanaitwa Isaka kako ndani ya mifupa, akanjazaliwa na Sara, tumbo yake Isaka kako pale kanjaingia. Kwa hivyo wanaingia pale wanadanganyana. Na yeye pia mtu ambaye anaitwa Isaka akiwa na miaka 50, kama 50 years, na yeye pia Biblia inasema ya kwamba njaa ikakuja katika Misri. Hiyo ni Genesis 22 na 26. Njaa ikakuja kama njaa na wakati wa Ibrahimu, na Isaka na mkewe wakasukuana wakaenda Misri. Sasa walipofika Misri wakakuta wazee wa hapo Gerari ambaye wanawangojea. Wakaenda wakaketi chini yao, wakamwangalia Isaka, wakamwangalia Rebeka, wakamuuliza mtu ambaye anaitwa Isaka, atiriri, na tunakuuliza huyu ni sister yako ama ni mke wako? Isaka akasema, mnajua namna gani wazee, huyu si bibi yangu, huyu ni mke, huyu ni sister yangu. Wazee wa Gerari wakaona, na mfalme wetu anapenda tusupu kama hutu. Do you understand what I'm talking about? Mfalme wa Misri akafanya kwa Isaka vile alifanyia vile generation yake ilifanyia baba yake Isaka. Roho ya kitovu inafuataga mtu, unafanya exactly vile mwingine alivyofanya. Na problem ni kwamba wakati unafanya hivyo unajiweka nguvu sana. Mnajua wapendwa, hori makata, hata ni Biblia inasema. Na by the way, ukituonesha maandiko tunayaona, lakini si maandiko unafanya kinyume na maandiko, maana unavaa uende hiyo ingine andiko hapo next. Naambiwa amen ama siambiwe amen mahali hapa? Somebody say amen. Anaitwa kitovu spirit, ya kwamba kama hutashughulika naye itakuja. Ni kama sasa mama yako ni example. Na hiyo kitu sisemi kwa sababu ya maybe watu waliolewa na watoto hapa na hiyo iko na shida. Naongea ili upate kuelewa. Ni kama mama yenyu alitoka nyumbani kwao akakuja akaolewa na mtoto. Akaolewa na mtoto. Na hiyo mambo ikavishwa watoto wote, hakuna anayejua. Maana wakati baba yako ule ambaye ni baba yako saa hii, wakati mama yako alipoolewa na ule mzee, aliambia mama yako, singetaka kuwe katika nyumba yangu kuna mambo ya kugawagawa watoto, hata huyu ni mtoto wangu, na hii singetaka kusikia hata siku moja kama kuna wahi sikika ya kwamba mtoto huyu si mtoto yangu. Yeye anaonesha pendo lote, anafanyia kila kitu wale ambaye anafanyiaga. Lakini hebu nikwambie mpendwa, miaka inayekuja hiyo jambo likiwa limefunikwa. Angalia Ezekieli 16 mstari wa 44. Kama mama ya mtu hivyo ndivyo binti yake alivyo. Hiyo kitovu spirit itafufuka kwa wana, na kama itafufuka kwa wana, wana wa wana wako itafufuka.
Sasa ndio nakwambiaga mambo kama hayo ukielewa, vuja madhabahu. Vuja hiyo spirit katika maisha yako. Somebody say amen. Sema kitovu. Hebu tuangalie kitovu inamtesaga mtu namna gani. Nataka tuangalie katika kitabu kia Chronicles wa kwanza sura ya 4. Nataka tuangalie kitovu inatesa mtu namna gani. Maana hutaelewa kama inatesa mtu kama sitakuonesha hapa. Kwa maana wakati mama anaongelea mtoto akiwa kwa tumbo, elewa anaongeleza kitovu. Na yule kitovu huwa anapeleka communication. Somebody say amen. Hii mambo ninayaona communication. Yule kitovu anapeleka communication kwa mtoto. Nataka tuangalie Jabesu katika kitabu kile cha Chronicles wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 9. Unaweza kufanya haraka dada. Naye Jabesu,
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima
unasikia, naye Jabesu alikuwa mwenye hekima
kuliko nduguze, na mamaye akaitwa jina lake Yabesi,
kuliko ndugu zake. Unasikia mama yake kwanza tunapewa jina lake aliitwa Amesi. Huyu mama kwanza alikuwa na kajina kazuri sana, Amesi. Amesi mama yake Jabesu. Hallelujah. Aha.
akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Ehe. Ehe.
Huyu Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe na huzuni yangu.
Ehe. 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 Ehe.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Somebody say amen. Huyo ni Jabez ambaye huyu mama yake ambaye anaitwa namna gani? Yabesi. Anaitwa nani? Hebu kwanza kidogo, hebu kwanza nikuoneshe hapa kabla tufike kwa mama yake. Hebu angalia vile mama yake huyu Jabesu alipomzaa. Akamzaa, lakini akiwa katika tumbo yake akazungumzia kitovu. Akazungumzia hiyo kitovu. Na nikizaa huyu mtoto safari hii nitamuita Jabesu. Kwa njia nyingine ni kama Mkikuyu aseme, na nikizaa huyu mtoto safari ako kwa tumbo tu, nikizaa huyu mtoto safari hii nitamuita uchungu. Kwa maana ile machungu nimepitia, hii mtoto nitamuita majina. Na kitambo kila mtoto alikuwa anaitwa na vile mama anepata mtoto akiwa. Unafaa uelewe. Somebody say amen. Kama Isaka aliitwa Isaka akaitwa kicheko, kwa maana mtu anaitwa nani? Sara aliseka. Mtu aseme amina. Jina Samuel ilimaanisha aliyosaliwa kwa njia ya kutumika katika hekalu. Ndiye akamuita Samuel. Mtu aseme amen. Kwa hivyo watoto wengi walikuwa naye jina Isaka ilikuwa kicheko, kwa maana aibu iliondoka. Naye jina Yusufu na ndiye alipata kibali sana wakati mama yake alipomzaa Lecho. Alimuita namna gani? Nimeondoa huzuni yote na ovu yote, na kutoka saa hii mume wangu atanipenda zaidi. Kwa hivyo Yusufu alikuwa favor. Haleluya, kwa mama yake Lecho. Kwa hivyo kila watoto walikuwa wanapatikana kulingana na vile mtu anempata. Kwa hivyo Jabez akasaliwa wakati yule ambapo kulikuwa na problem, mama alikuwa na shida. Maybe mama alikuwa anasumbuliwa sana na mume wake. Maybe huyu mama alikuwa anepata bana, hatuoni baba yake Jabesu, lakini tunamuona mama. Kwa hivyo kwa kuwatazama ni kama Jabesu hakuwa na baba, lakini akanesaliwa na mama peke yake tu. Kwa hivyo Jabez ili basi asurvive, lazima asurvive na kuomba sana. Ndio ukaona Jabesu jina lake likiwa uchungu, alikumuweka amani. Ndio naambiaga watu ambaye mko na shida, ukimuona Mkristo ambaye anazungukwa na problem na amtafuti Mungu, mimi naonaga hopeless life. Ni kwa maana kama kuna kitu kinafaa kikukibize kwa Mungu miaka yako yote ni shida. Lakini ukiona Mkristo ambaye anapitia mambo magumu na hataki kwenda kutafuta Mungu, Ako na shida katika maisha yake. Jabesu akasaliwa katika hali ya uchungu, na baada ya kusaliwa katika hali ya uchungu, brother zake wote maybe na masista wakawa ya kwamba wakimwangalia Jabesu wanaona ni kama hakusaliwa katikati yao, maana Biblia inasema Jabesu alitaabika sana, kwa maana jina lake ilikuwa uchungu. Kwa hivyo akienda kwa kampuni anakutana na uchungu mwingi, akiolewa, akioa anakutana na uchungu mwingi katika ndoa. Jabesu akiweka biashara anatoka huko akiwa anaumia moyo, maana jina lake ni uchungu. Kwa hivyo Jabesu, Biblia inatuambia akamulingana Mungu wa Israeli bila kukoma siku zote, akaweka nanga yake kwa Mungu wakati wote. Na Biblia inasema akarudi akamkumbuka katika hiyo hali. Mungu, Biblia inasema akampandilishia jina lake akamuita Israeli. Na kuitwa Israeli ni kusema number 1 aliyekubaliwa, number 2 ambaye ni Musa, I mean, ni wa kwa Mungu, number 3 mtu ambaye ni nyumba ya mkate, akainuliwa na akawa mkubwa kuliko manduguze. Nasema juu ya nini hapa kanisa? Wacha shida ikusongeze kwa Mungu. Hata kama majina yako imekataa kusomeka, hata kama majina yako imekataa kueleweka, tafuta Mungu zaidi. Ndio unaonaga na waambiaga, mimi sitakosa kuomba siku zangu zote, maana naelewa mahali ambapo natoaga nguvu. Siwezi nikapenya kama sina kutafuta Mungu. Kwa Kristo, tafuteni Mungu wapendwa. Hii roho ya kitovu inatutesa sana. Unakuta Wakristo ndio wanayeteseka. Wakristo ndio biashara zao zinafungwa. Wakristo ndio nyumba zao zinakatika. Wakristo ndio wanayevutwa kazi. Wakristo ndio wanayetembea uchi. Wakristo ndio wanayetaabika kila wakati. Kama ningelikuwa wewe, ningeamua leo nitamtafuta Mungu asubuhi, jioni, nitamtafuta Mungu siku zangu zote mpaka nimupate kama Jabesu. Mpaka nimupate kama Jabesu. Maana ingali kitovu inakushughulikia, jameni, itabidi basi ukutane na pastor anointed aweke mikono juu yako, hiyo kipepo kituliswe na ile anointing, lakini after kitainuka. Kwa hivyo mzuri ni kutafuta Mungu, na mtafute Mungu kimtolea sacrifice. Na vile mnakuaga na shinda mkiambiwa mtoe, toaga wakati mwingine. Hata kabla ya kuambiwa, jifundishe kutoa sacrifice. Ujikombolee maisha yako katika uchungu. By the way, Israeli waliingizwa Misri katika Genesis 15. Waliingizwa Misri katika Genesis 15 kwa njia ya sadaka. Wakati Mungu aliitisha Abrahamu, nipatie sacrifice na hili Israeli, na hili nipate kubariki uzao wako. Abrahamu akaenda akatoa sacrifice. Alipotoa sacrifice, Biblia inasema akalala, akagusingizi, ndege wakakuja wakakula. Mungu akaongea kinyume na ya generation ya Ibrahim through kitovu. Abrahamu hana watoto, Abrahamu hana matumaini ya watoto, lakini Mungu akamwambia uzao na uzao wako wa nne utaingia utumwani, watateswa miaka 400 na watateseka sana. Mungu anazungumzia kitovu kia misiba ya Abrahamu na kitovu cha Sara. Kwa hivyo ikafika wakati Isaka akasaliwa, Yakobo akasaliwa, Yusufu akasaliwa. Kama vile Mungu alivyosema, Yusufu wa ndugu zake wakamsukua Yusufu, wakasija mwanakondoo, wakasija mwanakondoo ya kumuuza. We, Mungu alisema generation katika madhabahu kuna problem katika miaka 400, kwa maana watateswa sana. Lakini hili sasa mtangulizi wao wa kuwapeleka Misri atangulie kwao, walitoa mwanakondoo, wakasija, wakapea, wakakula nyama, kisha baadaye. Na hii ni Tribe 12 nyumba ya Israeli. Wakafanya hivyo, na kesa baadaye wakamchukua Yusufu wakamuuza kwa Wamisri. Yusufu naye akaingia kwa Wamisri akiwa mtumwa. Kuingia kule akawa taifa kubwa. Israeli wote wakaambiwa kujeni nyote. Wote wakaingia hivi, waliingia hivi pole pole, kwa maana ni Mungu aliyesema na ni kitovu, hakuna mtu wa kustop. Wakakembea huko wote wakaingia ndani. Tukiangalia katika Genesis 20, I mean, sorry, Exodus 20, ndiye Mungu akamkuta Abrahamu baada ya kutoa Israeli. Na kumbuka, ili Mungu atoe Israeli kwa Farao kulichinjwa mwana-kondoo. Kisha baadaye ili Mungu alete ukombozi kwa Israeli, tena Abrahamu akaambiwa toa tena mwana-ng'ombe wa miaka 7, teketeza, ili watu hawa wapate kibali na mimi, kwa maana baba zao tuliachana. Naongea juu ya kitovu. Kitovu kikufuata, kama utakuwa mtu wa haraka kukimbia kwa Mungu, itakukamata na utakuwa na uwezo wa kutoka ndani. Jifundishe kudili na kitovu. Jambo la kwanza, kwa maombi mengi ambaye haikomi. Jambo la pili, kushughulikia maisha yako kwa njia ya sacrifice, kujitolea sadaka. Ukifanya hivyo, mimi najua utashinda. Maana hata mimi niko hapa nilishinda kwa hiyo. Bwana wabariki na watendee mema in the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu ni asante kwa sababu ya neno lako Bwana. Ninalifunga kwa maandiko haya ya kwamba Mungu na Jabesi wakakuligana akiwa chini ya kifungo kia lahana kinayeitwa kitovu, lakini Baba ukamkumbuka. Watu wako Jehova, niko na imani maana wakumbuka in Jesus name. Shalom, Mungu awabariki.